Ukiangalia uwiano wa nyota wao, kocha kama Ibenge, Simba hawana kocha kama Ibenge. Hapa naeleweka? Hawana kocha kwanza.
Wanaye Selemani Matola msaidizi.
Sasa wewe unataka tu kweli, unaona kujaga na hoja kama nimfanisha Selemani Matola na Ibenge. Kuna kocha hapa nchini kwetu ana makombe ya Kiafrika makubwa ngazi ya Ibenge hapa nchini kwetu? Hakuna. Kwa ngazi ya Ibenge ni ya mbali sana. Umeelewa eh? Kocha ambaye kishagombea mpaka tuzo ya kocha bora barani Afrika. Hapa labda watu ambao wanamsogelea sogelea au kina Nabi, kina Benchika wamewahi kuja, umeelewa eh? Lakini ngazi ya Ibenge ni ngazi ya mbali sana. So ukiangalia ngazi hiyo, benchi la ufundi, wachezaji, hiyo yote inashabiana kwamba Tanzania tuna timu ambazo zina ubora wa hali ya juu, lakini ukienda kwenye pitch watu walikuwa waipati hiyo test ya kuonyesha kweli kuna uwiano ya ubora kati ya Simba na Azam. Na ukiangalia msimu wa 23 24 nadhani Azam walikuwa nafasi ya pili, Simba alikuwa nafasi ya nne, I mean ya nafasi ya tatu. So hiyo inakuashiria kwamba ngazi yao Azam ni ya juu, lakini watu walikuwa wapati ile ladha ambayo walikuwa wanaitarajia. So kile ambacho kimepatikana siku ile Benjamin Stadium, substitutions za kiufundi sana, Saduni ndani, umeelewa eh? Anaenda anatoa assist mbili, inaenda kupatisha matokeo ya chuma 2-0 dhidi ya Simba wekundu wa nini wa Msimbazi. Azam kupata matokeo. Kocha kwanza kulikuwa kuiweka sawa kauli hiyo, lakini cha pili ni ubora. Sasa tutoe sifa kwa benchi la ufundi la Azam, amefanya vipi mwanzoni mwa msimu huu, imekuwaje? Bado kulitokea excuse kutokuwa na uwiano mzuri wa ratiba kwenye ligi yetu, kwa maana ya kuingiliana na michuano mingi ya FIFA na CAF, kwa maana ya qualifiers za AFCON, qualifiers za World Cup na mambo kama hayo. Ilikuwa inaonekana kwamba makocha wengi hapa nchini wanakosa vikosi vikiwa vimetimia kwenye nanilo zao. Hiyo yote inashabiana na kuwa na nyota wengi ambao wanaenda kuhudumu kwenye national team. Ukiangalia mtu kama Sopu, lakini Dinado, Faisal Salum, Feitoto Abdallah, Mwaikenda nimemtaja, si ndio? Baadaye Pascal Msindo na vitu kama hivyo. So hiyo inalinganisha mwalimu kukosa ile depth of squad, yani nyota wale kwa wingi wao wenye ubora ambao wanaweza kukaa naye kambini na kujua wanapanga vipi mipango kuelekea kwenye michuano mbalimbali ya ndani ya mipaka ya Tanzania. Sawa.